Winga wa kimataifa kutokea nchini South Africa Skudu Makudubela amekuwa bado akiumiza vichwa mashabiki pamoja na kocha pamoja na uongozi, kwa sababu wao baada ya kuja walimpokea kwa shangwe kubwa sana, na uongozi ulitengeneza surprise kubwa ambayo ilimzungumzia mchezaji huyu kwa ukubwa, lakini mwisho siku kocha Miguel Gamondi amekuwa akimweka sana benchi kutokana na mechi ya Azam aliweza kupata injured. Kwa hiyo ikawa ni kama mwendelezo baada ya Skudu kuingia ndani ya Yanga kuendelea kupata nafasi ndogo sana ambazo nafasi hizo bado Skudu amekuwa akizitumia kwa kupachika mabao, lakini pia kwa kuonesha uwezo mkubwa katika upande wa kuofa na kucheza na kutengeneza nafasi. Unaona Skudu amekuwa ni mchezaji ambaye anaitumia ile single chance ambayo anaipata na anakuadhibu na anaweza kukutengenezea mipira ambayo ni ya foul ni mingi sana kutokana na uwezo wa mguu wake, wa miguu yake kuwa na uwezo mkubwa wa kumiliki mpira, lakini pia na akili nyingi katika kucheza huo mpira. Unaona kabisa kwamba Skudu anaweza kasaidia Yanga katika mechi za kimataifa kutokana na uwezo wake, kwa sababu amekuwa ni mchezaji ambaye anajiamini, anapokea pasi za mwisho, haijalishi yuko kwenye kundi gani la mabeki au katika kundi gani la wakabaji, lakini amekuwa pokea na kuonesha kile ambacho yeye hako nacho, kile ambacho anacho katika miguu yake, ile talent ambayo ni reality na ni talent ya kweli ambayo yuko nayo. Amekuwa akiachia mipira ya mwisho, lakini pia mwenye uwezo wa kupachika mabao na ni mwenye uwezo wa kudribble pamoja na kucurve. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa sasa anahitajika kwenye kikosi cha Yanga ili kusudi kuendelea kusonga mbele kwenye michuano mingi, lakini unaona kabisa kwamba si chaguo la kwanza la kocha, na kitu ambacho mashabiki wanakipigia kelele kutokana na Skudu Makudubela aliletwa akiwa ni mchezaji mkubwa, alitambulishwa kwa ukubwa sana, lakini mwisho wa siku imekuwa ni changamoto kwenye kupata namba. Kwa hiyo Miguel Gamondi amekuwa akiumiza sana kichwa, amekuwa akiumiza sana akili yake na kuangalia namna gani ya kumpatia nafasi katika michezo mbalimbali na michuano mbalimbali ambayo iko mbele yake. Unashuhudia katika NBC Skudu anaingia baada ya kufanya transition ambayo watu walililia sana kuiona, na yeye alionekana kwamba hakuvutiwa na kile kitu ambacho mashabiki wanakililia kwenye upande wa transition, kwa sababu alikuwa ni mgumu hata kutoa sabu wachezaji wanapochoka, lakini bado unaona alichokifanya kikazua kweli faida ambayo ikazua mpango chanya. Unaona kuwatumia kina Faridi, kina Showboy, kuwatumia wachezaji kama kina Dennis Nkane, kumtumia mtu kama Ngushi. Sasa hivi kunamletea matunda kwa upande wake. Unaona kwenye michuano ya Mapinduzi wanaenda kufanya makubwa wachezaji wao. Unamwona kwenye kumtumia Skudu, anaingia na kuweza kupachika goli, anaingia kuonyesha nafasi za mwisho, lakini yote ya yote ni kwa mashabiki ambao wao walimpokea na kumpenda kutokana na uwezo yuko nao. Kwa hiyo Miguel Gamondi anakuwa anaumiza sana kichwa kwa kuwapa nafasi na kuangalia kwa ukubwa wachezaji wao ambao watu walilalamika na kuona kwamba anaviua vipaji ambavyo alivikuta. Mtu kama Kibwana Shomari ambaye aliimbwa sana, lakini mwisho wa siku unaona amekuwa na uhaba wa kupata nafasi na kuwekwa nje na Yao Kouassi, lakini bado haijawa sababu ya yeye kuweza kuchoka. Wachezaji wameonyesha nafasi ya kupambana ili mradi pale wanapopata nafasi basi wanaonesha. Unamwona mtu kama Showboy, unamwona mtu kama Faridi Musa, unamwona mtu kama Dennis Nkane, mtu kama Crispin Ngushi, mtu pia kama Kibwana Shomari, wamekuwa wakipambania uwezo wao na kuendelea kuaminika katika kikosi, na hivi sasa ni dirisha dogo, wangeweza kuachwa kama wasingeweza kupata nafasi katika baadhi ya michezo na kuonyesha uwezo wao kwamba pamoja wapate nafasi basi wanapambania viwango vyao vibaki pale pale. Unamwona mtu kama Jesus Moloko ambaye hapati nafasi, lakini kila mchezo anaoingia basi anaenda kutengeneza chance. Mchezo kama wa Tabora United dhidi ya Yanga, unaona kabisa anapoingia Jesus Moloko anaenda kutengeneza nafasi na patikana goli. Unaona mchezo wa goli ambazo zipatikana 4, mchezo wa mwishoni mwishoni hapa Skudu Makudubela anaingia na kutengeneza uzani mkubwa kwa wapinzani baada ya kucurve ball na kuweza kuingia nyavuni. Na ukiangalia kwa uwezo Skudu na timu ambazo amecheza, timu ambazo zimekuwa zina uwezo mkubwa, amecheza sehemu kama Orlando Pirates, Cape ya South Africa, lakini pia mpaka anakuja kwa Yanga Marumo Gallants ambao alipambana mpaka kufika robo finali ya ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo ni bado utaweka heshima kwa huyu mchezaji kutokana na sehemu ambayo ametoka ni ngumu mpaka kufika hapo, pamoja na kupambana kote, lakini bado Miguel Gamondi hajaonekana kuvutiwa. Lakini kwa sasa inawezekana kwamba amelipata somo kutoka kwa mashabiki kwamba wao pia wana maono na wao pia wanatambua ni aina gani mchezaji ambaye atawasaidia kwa wakati huo. Skudu Makudubela amekuwa ni mchezaji mmoja wapo ambao watu wengi wanampigia sana kelele kutokana na uwezo wake kupiga pasi, kutokana na uwezo wake kudribble, control kubwa, lakini pia pamoja na ile mikimbio na namna ya kucheza mpira katika dimba na kuweza kutengeneza faulo nyingi kutokana na mwili wake kuwa mdogo ambao unamuofa yeye pamoja na timu. Unapoenda kwenda kumkamia beki unajikuta unatengeneza nafasi za kumpa faulo ambazo zinaweza kutumiwa na wachezaji wengi wa Yanga kama Stephane Aziz Ki pamoja na Pacome ambao ni wazuri kwenye kupiga mipira ile ya kuwazibu. Kwa hiyo kocha transition ameweza kumsaidia na kuona vipaji vya wachezaji ambao wanatakiwa kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Yanga. Sio kasajili tu, lakini pia sababu ya kuweza kusajili watu hao wengine ambao waende kukisaidia kikosi, bali hawa waliopo wanaweza kusaidia kwa sababu uwezo pia wanauonesha. Kufikia hapo mimi sina ziada bana, inaendelea kufuatia Jamaa Afrika TV kwa ajili ya kupata taarifa na updates nyingi sana kuhusiana na sports pamoja na burudani. Kwa hiyo ni wewe kusubscribe na kuweza kubonyeza ile alama ya kengele ili kusudi uweze kupata taarifa nyingi kwa wakati na muda sahihi. Ulikuwa nami John Michael Station aka The Audio Boy Hub Genius, na siku zote namba before zile now you're hero.